Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Wewe ndo unaipiga honi?
Ndiyo bosi.
Sasa honi za nini wakati mimi nina taarifa zako? Hauna simu? Hauoni kama unapiga kelele watu wanaweza kashtuka humo ndani? Wewe ni pi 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 ndo nini sasa? Haya. Niambie umekuja kufanya nini? Maana simu zako zilikuwa ni nyingi sana.
Bosi, mimi nilikuwa naomba siku ya leo niwekee deni maana hali ni ngumu sana. Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi saa 10 na 3,000 tu.
Kwa hiyo wewe ulitaka mimi nifanye nini?
Sasa bosi, wewe mwenyewe unaangalia, ukiangalia hali ya hewa haieleweki. Mvua inataka kunyesha. Na wewe toka asubuhi mpaka saa 10 na 3,000 na mafuta humu sina. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo 3,000 nikaweke mafuta ili nianze nitakayoipata kesho nijazini kuletea ambayo ni 14,000 kesho nikuletee bosi wangu.
Nisikilize. Nenda kafanye kazi kwa haya masaa yalobaki. Saa hizi ni saa 10, bado una masaa mawili ili ueneze hela yangu. Na kama umeshindwa kazi niambie.
Hapana bosi, hali ni ngumu sana.
Nisikilize. Mimi sinaga deni kwenye masuala yangu ya chombo changu. Kafanye kazi uniletee hela yangu. Na sitaki masiara kwenye hili. Utia uswahili wewe.
Machozi chini ya tandiko, simu ikipiga, roho inaruka.
Mimi mtoto wa mjini. Buga.
Kila ahadi tuliyoapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze.
Naam, shehe, mimi nimeitikia wito. Kiukweli mazingira niliyoyaacha na leo jinsi nilivyoyakuta, kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana. Mimi nafikiri sitozungumza maneno mengi sana kwa sababu mengi tuliyazungumza hapo kabla, na ukusi kama uwe na subira sana, kwa sababu hivi ni viumbe dhaifu. Sawa? Kwa hiyo inahitaji uwe na subira sana, ukiangalia ni mgeni katika imani ya Kiislamu. Labda nirudi sasa kwa Bi Zulfati. Zulfati, sijui labda utakuwa unasumbuliwa na kitu gani dadangu, ila isipokuwa kikawaida katika dini yetu ya Kiislamu vile alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtu anaposilimu kuingia katika Uislamu kuna taratibu na misingi ya Kiislamu, lazima aelekezwe, afundishwe, aambiwe ili asitoke katika ile misingi ambayo kaifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kiasi changu kile ambacho Allah alichoniruzuku, nililifanya hilo, nilitekeleza hilo, nikakupa maelekezo. Tayari ushakuwa ni binti wa Kiislamu, unatakiwa uishi vipi kwenye maisha yako ya kawaida na hata maisha ya ndoa pia. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo jitahidi sana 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 yale mafundisho niliyokupatia au niliyokufundisha uyafanyie kazi. Jitahidi sana kumsikiliza mume wako kile anachokuambia. Almuhimu tu hakuamrishi wewe kwenye kufanya madhambi. Sehemu ambayo huwezi kumtii mume wako ni sehemu ile ambayo wewe anakuamrisha, bwana, nenda ba, kafanya kazi ba, kaniletee sigara, kaniletee pombe. Hivyo ni vitu ambavyo kivyo vyote vile huwezi kumtii mwanadamu kamwasi Allah tabaraka wa taala. Hivyo ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo jitahidi sana, hebu yani jitahidi kujipinda katika kukimbilia mambo ya kheri, kumtii mume, kuvaa stara maisha. Kwa sababu toka umeanza kuvaa nguo zako ambazo hazina stara, umepata faida gani?
Niriam, Be, poa.
Mambo. Mambo.
Poa jamani, si nimeitika lakini.
Asante bwana. Unajua Niriam, nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa nimekumisi sana. Yaani moyo wangu, macho yangu, akili zangu, vyote vilikuwa viko vinafanya kazi nusu kwa sababu ulikuwa mbali na mimi. Niriam, unajua wewe ni mwanamke ambaye unanisafirisha, unanitoa katika dunia hii na kunipeleka katika dunia nyingine. Kuna muda huwaga najiuliza, dunia ingekuwa haizunguki, kwenye moyo wangu wewe ungetengeneza duara la ukubwa gani? Lakini nikaja kugundua kwa sababu dunia inazunguka na dunia ni duara, kwenye moyo wangu Niriam, mapenzi yako yametengeneza mnara, yani kilele. Moyo wangu unaniambia kwamba hautakiwi wewe unifuate mimi. Moyo wangu unaniambia kwamba wewe, mimi ndiye ninastahili kukufuata. Inamaanisha kwamba hautakiwi kunifuata katika dunia yangu, lakini mimi nastahili kukufuata wewe kwa sababu bila wewe mimi sikamiliki, bila wewe mimi sitabiriki, na bila wewe mimi sisimami na wala sisimikiki. Niriam, kuna muda uwaga unanichanganya sana vitu vyako. Kuna muda uwaga unaniweka katika normal condition, unanifanya nakuwa sijielewi, nakuwa chizi si chizi, kwa sababu nakupenda sana, nakupenda sana. Na kingine cha kukuahidi ni kwamba niko radhi kwa chochote kwa sababu yako.
Ndiyo, nimekuelewa mpenzi wangu. Maneno yako yote ni mazuri na yamenifurahisha kwa kweli. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kaamua jambo uliloamua wewe. Kwa upande wangu mimi hamna pingamizi lolote. Mimi naomba niendelee zangu nyumbani mpenzi, maana unajua kabisa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunavyokaa hapa sio vizuri kabisa. Lakini kuna vitu naomba nikwambie. Kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani naomba tupunguze yani huko kuchati, kuonana mara kwa mara, mara zinaniharibia somo yangu. Kwa nakuomba univumilie.
Tufunue siri zetu za upendo wa kina.
Okay, sawa, hamna shida.
Aya, sawa.
Okay, bye.
Aya.
Tunaishi kwa kumbukumbu, hatuna hofu. Upendo wetu ni siri inayowaka kwa nguvu.
Hakuna faida uliyopata sana kujidhalilisha, eh? Unavaa manguo yamebana maumbile, subhanallah. Lakini angalia, umevaa nguo za Kiislamu, umejistiri, alhamdulillah, umependeza, unaonekana ni dada mwenye heshima zake, tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo. Kwa mimi nisizungumze mengi sana kwa sababu nilishazungumza mengi hapo nyuma, nishatoa dada na mpaka dalili kwenye Qur'ani nimeziweka wazi. Kwa jitahidi sana kubadilika. Sawa dadangu? Mimi nafikiri ni hayo tu, siwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu na harakati zingine nataka tukaziendelee. Labda sijajua Sheikh wangu, labda kuna jambo lingine ambalo litaka kulizungumza, tukiwa hapa hapa tujue tunalimaliza vipi.
Naam Sheikh, awali ya yote ningependa kukushukuru kwa ujio wako hapa nyumbani kwangu na kuongea na sisi sote ili tuweze jinsi ya kufanya. Nafikiri mengi umezungumza na usikivu anao, sio mgonjwa. Na mimi nimeshukuru kwa wewe kufika kwangu hapa. Huenda niliongea mengine ambayo labda angemtoa nje ya zile nasaha, na kwa sababu amekusikiliza mwenyewe kwa mdomo wake Na unavyomwambia jinsi suna za Mtume Muhammad zinavyotakiwa kufanywa na mwanamke kwenye ndoa anavyotakiwa kuwepo. Sina mengi, nafikiri umefanya jambo zuri. Mungu akulipe kila la kheri inshallah.
Allahumma amin, Allahumma.
Basi inshallah,
Basi sawa, mimi nafikiri Allah atatia wepesi. Almuhimu tu msiache kufanya ibada na kumlilia Allah haya mambo ayafanyie kwa wepesi.
alhamdulillah. Naam,
Hivi vitu vingine ni mtihani tu. Kwa kila mmoja afahamu ya kwamba kaburini kule anakwenda kukutana na matendo yake. Hakutani na shostito kule wala su nani, ni matendo yake.
inna Allaha masabirin,
Kwa tujitahidi sana ndugu zangu katika imani.
inna Allaha masabirin.
Na basi inshallah, ngoja mimi niwaacheni,
Sheikh.
Mlevi alitoa
nafikiri tutawasiliana sasa inshallah.
Naam, ngoja nikutoe.
akaacha mababu wa dini ya
Haya, bismillah inshallah.
Naam, Sheikh.
zamani kwa ajili ya nuru aliyoiona. Uso wa mkewe ukabadilika, sauti ikawa sumu ya maneno, dhihaka jikoni, baridi kitandani. Anaposhika msahafu usiku, analia bila sauti.
Na karibu.
Asante ustazi.
Nakusikiliza.
Ustazi, mimi nimekuja kwanza, naomba unisamehe kwa jambo lilotokea nyumbani kwangu siku ile. Sikutarajia kama inaweza kutokea vile, na hata hivyo nilipokuta pale kwangu nilikuwa sijampatia taarifa yoyote mume wangu. Hivyo basi jambo nililoliona siku ile ni changamoto niweza kuelezea kama zinazonitokeaga nyumbani kwangu. Ndio kama hivyo, hataki wageni, yaani hataki kabisa masuala kuhusu dini au dua, hicho kitu mume wangu hakitaki. Kwa shehe wangu, mimi naomba unisamehe kwa jambo lilotokea.
Sawa, mimi nimekuelewa na kusikiliza vizuri. Labda nikutoe tu wasiwasi. Sawa? Lile lilitokea ni vitu vya kawaida sana kwa madai kama sisi ambao tunalingania dini ya Kiislamu. Ni vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku. Na sisi si wa kwanza. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati analingania Uislamu kwa mara ya kwanza kabisa alikutana na vitimbi vingi sana kwa watu ambao walikuwa bado hawana ule ufahamu wa Uislamu. Si unanielewa? Ikiwemo alipigwa mawe, kuwekewa kinyesi cha ngamia usoni, mgongoni. Si unanielewa? Lakini yote alifanya subira kwa sababu alikuwa analingania dini ya Kiislamu. Si unanielewa? Kwa ni vitu vya kawaida sana, wala visikutie pressure.
Usikutie pressure kabisa dadangu, kuwa huru.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nimekuja na shukrani zangu za dhati kwa muda wako uliopoteza kuja nyumbani kwangu, kaacha mambo yako kwa niaba yangu. Kwa hiyo naomba upokee hizi kidogo changu kama shukrani ya dhati.
Sawa. Sasa dadangu, hapo tunakuwa tunaingia kwenye biashara tena, inakuwa haina maana kile ambacho tulikuwa tumekifanya, kwa sababu ile ni jambo la dini na nilifanya kwa ajili ya Allah.
Shikamoo.
Marahaba. Unajua mdogo wangu, ulichokifanya pale mimi sikukipenda. Mimi ndo unanitegemea kwa kila kitu. Yaani pikipiki yako imenishusha mimi thamani. Kwa nini?
Tamaa zilitupotosha, mapenzi ya jine yakatungua. Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tuliyoapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu